Pongezi kwa serikali kwa kumaliza mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka 15 wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Pongezi hizo zimetolewa baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwatangazia wananchi hao kuwa serikali imefanya maboresho makubwa kwenye tangazo la serikali namba 28 na kuacha nje mpaka wa hifadhi eneo lenye ukubwa wa zaidi ya hekta 74,000 kwa ajili ya kilimo na ufugaji.
Ameridhia vijiji vingi sana kutoka kule GN inakoanza mpaka inakoishia, GN tuihamishe, badala ya hapa tuviruke vijiji tuweke mbele ya vijiji ili vijiji viwe eneo salama wafanye shughuli zao. Haimaanishi wananchi sasa muhamie huko ndani huru. Mbaki hapo hapo mlipo. Tunaweka mipaka mipya ili tuipe namba mpaka huo, lakini lazima sote tuzingatie swala la mazingira tulimo na vyanzo vya maji, maji ambayo leo Watanzania wengine walikuwa wanasubiri kwa hamu kusikia mkipokea hili kwa mikono miwili, kwa sababu kukubali kwenu kwa maamuzi ya serikali sasa mnawahakikishia Watanzania kuwa watapata umeme wa kutosha, kwa sababu Mbarali ndio chanzo kikubwa cha maji yanayokwenda bwawa la Mtera linalozalisha maji. Mbarali ni chanzo kikubwa cha maji kinachotiririsha maji kupitia mto Ruaha, Kilombero na kuingia Rufiji, na hatimaye inapita pale kwenye mtambo wetu unaojengwa wa kuzalisha umeme.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa hapa baada ya kutangaza maamuzi haya ya serikali, akawataka mkuu wa mkoa wa Mbeya Zuberi Homera na mkuu wa wilaya ya Mbarali Ruben Mfune kuhakikisha wanasimamia vizuri sheria pamoja na kuendelea kutoa elimu kuhusu umuhimu wa uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji. Mwenyekiti wa wafugaji katika ranchi ya Matebele Madunguru, Lokodri Siloma, amesema amefarijika kwa uamuzi huo wa serikali.
Na kuja kutupa elimu wafugaji wa Mbarali, pia kwa wakulima pia. Lakini vile vile nitoe shukrani zangu kwa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa msikivu katika jambo hili la uhifadhi wa mazingira. Imetupa faraja na sisi wafugaji wa ranchi ya Matebete Madunguru kuwa sasa wale wafugaji ambao walikuwa wanakimbia kimbia sasa wanaenda kupatiwa maeneo yao ambayo watamiliki kisheria.
Hivyo tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu mambo yaendelee kwenda sawa kutokana na swala zima la kulima. Tunampongeza sana.
Maana tuko na msiba, habari ya tunasema TANAPA imetusumbua sana kwenye akili zetu, lakini namshukuru sana mama yetu Samia alichokifanya. Mungu ambariki sana.
Na jinsi alivyotamka tumeupokea vizuri sana, na tutaongeza uzalishaji mzuri sana kwa sababu tutakuwa huru, sio kama hivi sasa tulivyokuwa tumeruhusiwa, wanasema limeni, lakini hatuna uhakika wa kwamba mwakani itakuwaje. Kwa hiyo tulikuwa tunalima na wasiwasi.
Naye waziri wa maji Jumaa Aweso amesema awali walishindwa kutekeleza mradi wa maji katika kijiji cha Kapunga wenye thamani ya shilingi bilioni 3.5, sababu ikiwa ni mgogoro huo.
Sisi Wizara ya Maji tulipata ombi maalum la Mheshimiwa mbunge kwamba katika eneo hili la Kapunga moja ya changamoto kubwa sana ni swala zima la maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tulituma timu ilishafanya usanifu wa kuyatoa maji Itamboleo ambao mradi unagharimu bilioni 3.3, lakini tumeshindwa kuutekeleza kwa sababu tulikuwa hatujui hatima ya wananchi hao. Tulikuwa hatujui kwamba wataendelea kubaki au wataondoka. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umenirahisishia kazi. Maelekezo ninayompa mhandisi wa maji wa Mbarali, hivi ninaondoka, twende tukaanze utekelezaji wa mradi wa kuyatoa maji Itamboleo na kuyaleta hapa.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zeituni Mkwama.